Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2022, ni siku kuu ambapo dunia nzima wale wakereketwa na wapendwa wa Kiswahili watakuwa wanasherehekea na kuadhimisha siku kuu ya lugha ya Kiswahili duniani. Nadhani kwamba hii ni hatua muhimu sana kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu ni mojawapo tu wa hatua muhimu ambazo zinajaribu kuonyesha kwamba lugha ya Kiswahili inakuwa kwa kasi sana. Tumeona kwamba kando na kwamba lugha hii inatumiwa kama lugha ya taifa kwa nchi nyingi, tukianza moja kwa moja na nchi yetu ya Kenya, nchi ya Tanzania, majirani zetu, na pengine na nchi zingine nyingi barani Afrika. Vile vile nchi zingine katika bara la Afrika zimechangamka sana, zimeamka, zimeona namna ambavyo lugha hii inapiga hatua ulimwenguni na mwendo kasi wake inakuwa kwa kasi sana. Kwa hivyo kila nchi inajikakamua kwa sababu huenda hivi karibuni lugha hii itakuwa inatumika katika viwango pengine duniani kote na nchi nyingi, kama ilivyo lugha ya Kijerumani, lugha ya Kiingereza, lugha ya Kifaransa na lugha zingine nyingi ambazo watu wanazionea fahari. Kwa mfano tu hivi karibuni, nadhani ilikuwa juzi tu huko Uganda. Uganda wamefanya kwamba lugha ya Kiswahili itakuwa somo la lazima kuanzia kiwango cha chekechea hadi katika pengine chuo kikuu. Na vile vile pengine lugha ya kitaifa itatumia katika Umoja wa Afrika Mashariki na mambo mengine mengi. Lugha hii imefanywa kuwa lugha rasmi, tukiangazia katiba yetu ya mwaka 2020 ni lugha rasmi kando na kuwa lugha ya kitaifa. Kwa hivyo ni pengine vijana tu wanastahili kwamba wafurahie sana na wachukulie pengine jambo hili, lugha hii ya Kiswahili waitilie maanani, watie bidii kwa sababu itawafaa sana. Lugha hii itahitaji watu, itahitaji wataalamu hivi karibuni kwa sababu inaenda kwa kasi sana. Na isiwe kwamba sisi lugha ya Kiswahili ni lugha ya Kiafrika, ni lugha yetu na tusionee fahari. Watu wengine waisome kwingine, waje pia waanze kwamba wao wale watu ambao wamesoma kwingine ndio wanakuja hapa wanaanza kutuongoza, kuunda programu pengine za tarakilishi, kompyuta kwa kutumia hii lugha ya Kiswahili na mambo mengine mengi. Sisi wa Afrika tuwe mstari wa mbele. Kuna wakereketwa wengi nafurahia sana katika hasa kama nchi yetu ya Kenya, kuna walimu wanachapukia sana, wanajaribu sana kuendeleza lugha ya Kiswahili. Kuna makundi mengi kwenye WhatsApp ambayo walimu wanachangizana, wanabadilishana mawazo kuhusiana na masuala ya lugha ya Kiswahili na kadhalika. Vile vile ingawa kwamba kuna changamoto kidogo, vijana wetu wanapenda lugha ya Sheng, wengine sio naita Shembeteng na kadhalika. Kuna baadhi ya vijana ambao wanaifurahia sana hii lugha. Kwa hivyo mimi kwangu ni kuwahimiza kwamba wanafunzi watilie maanani sana lugha ya Kiswahili kwa sababu hivi karibuni itawafaa watu wengi. Mimi nafurahia sana kama mwalimu wa Kiswahili, mpenzi wa Kiswahili. Hii ni hatua kubwa sana kwa maendeleo ya Kiswahili. Na leo ikiwa ni siku ya Kiswahili nasema hoi, na Kiswahili kiendelee, Kiswahili kitukuzwe, kwa sababu Kiswahili kwa sasa kinanilisha, kinanivisha, na ndicho hicho tu ambacho, kwa sababu mimi ni mwalimu wa Kiswahili na nafurahia sana na nakipenda Kiswahili. Kwa vyovyote vile nitalinda Kiswahili, hata hii lugha ambayo wanasema shembe, sijui shembeteng, sheng na kadhalika, sitawaruhusu katu wanafunzi wangu darasani wachukue lugha hiyo wailete pale, kwa sababu najua kwamba nitakuwa nakiua Kiswahili. Mimi nitakifundisha kile Kiswahili ambacho kiko kwenye silabasi, Kiswahili sanifu, ili kiwafae vijana wangu. Nashukuru sana wale wote ambao pengine wanachangamkia Kiswahili, wanafanya juhudi zao na kadhalika pande zote duniani, hapa kwetu nchini na kadhalika, kwa kuendeleza Kiswahili. Kiswahili oye! Kiswahili kiendelee.
Kwangu mimi Kiswahili ni muhimu sana kwa mawasiliano, kwa biashara, kwa siasa na kadhalika. Ni muhimu kuzungumza Kiswahili kwa sababu kwanza kitaweza kupunguza ukabila katika taifa letu la Kenya. Kama tujuavyo, Hili ni kama janga katika taifa hili. Unapozungumza lugha yako utasema, ah, wewe ni wa kabila ile. Lakini utakapozungumza Kiswahili itakuwa ni vigumu sana watu kung'amua ama kujua wewe ni wa kabila ipi. Kwa hivyo moja kwa moja Kiswahili kitaweza kuzuia hili janga la ukabila. Vile vile Kiswahili muhimu mwingine ni kwamba ni kitambulisho chetu sisi kama Waafrika. Kwa maana hii ni lugha ya asili hapa Afrika. Chimbuko lake tunalijua ni wapi. Kwa hivyo tunapozungumza tunazungumza lugha yetu asilia. Kama vile watu wanavyopenda Kizungu, Kijerumani na Kifaransa, inabidi pia nasi tuienzi Kiswahili, kwa maana kinatuunganisha. Hebu kwa mfano, umesafiri, umeenda labda ughaibuni, na kwa bahati nzuri ukakutana na watu ambao wanazungumza Kiswahili pale. Moja kwa moja, hata kama hujawaulizwa wanatoka wapi, utajua kwamba hawa ni watu wa kutoka Afrika ya Mashariki na ni wenzako. Na moja kwa moja utajitambulisha nao, na hapo hapo utakuja kubaini kwamba labda ni wa taifa lako la Kenya au ni taifa jirani la Uganda ama Tanzania. Kwa hivyo Kiswahili tukiwa katika nchi za ughaibuni kinatutambulisha sisi kama wana Afrika Mashariki.
Mtoto amuka twende shule asubuhi na mapema, we ndio kiongozi wa baadaye, utamsaidia baba na mama. Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya Afrika. Baba na mama vijana, kitukuzwe Kiswahili. Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya Afrika. Baba na mama vijana,